Katika utendaji kazi za Mungu. Uzito, sema uzito. Sema uzito. Kuna watu hiyo roho wame experience, yaani unakuwa tu uzito kwenye mambo yanayohusu Mungu. Yaani hata kuna mtu unaweza ukamshirikisha jambo, anakupenda, ni rafiki yako, ni tajiri, ukamwambia bwana, nina jambo nataka nifanye linahusiana na Mungu. Haina shida. Mimi nitakusaidia, nitakusupport. Mwanangu atakuzungusha mwezi, miezi, uzito. Si ukiangalia mbona huyu hela anazo? Roho nini? Ya uzito. Hata wewe ukipata hela, kuna uzito unakuja. Usitoe fungu la kumi, usitoe sadaka, usitoe dhabihu yoyote. Tulia nayo, una shida wewe. Una mambo mengi, mambo ni mengi. Kwani mambo mengi yanaisha? Kuna mwaka mambo yako mengi yameisha? Haijawahi kuisha. Hata uwe na milioni 500 bado hautatosheka. Utasema nina mambo mengine ya kufanya, nataka ninunue ndege. Yaani mambo hayaishagi. Uzito tu. Kila jambo unataka kuwa uzito, unasikia uzito. Jambo lote la maendeleo unasikia tu uzito. Jambo lote la kufanikiwa unasikia tu uzito. Wakati mwingine unaweza kupata hata pesa kuanza kufanya biashara, uzito. Huwezi kuanza. Roho hiyo ya Amaleki haitakagi. Na hasa akijua wewe ni Mkristo, utaujenga na ufalme wa Mungu. We sema naishinda roho ya uzito. Nitakuwa mwepesi kama tai. Kwa jina la Yesu. Naendea maono yangu. Kwa jina la Yesu. Nakuwa mwepesi. Uzito wowote ulio ndani yangu unaniachia sasa. Kwa jina la Yesu. Ukitaka kuomba unasikia wingu la usingizi. Sasa, yaani nilikuwa natamani usingizi kama huu, sijapata muda mrefu. Lala. Uzito. Ukitaka kuomba tu ni uzito. Hata si kwamba uliomba jana labda sana, juzi sana. Kila unapotaka kuomba unasikia nini? Uzito. Unataka kusoma neno. Ukiwa unaangalia tamthilia au usinzie hata kidogo. Unaangalia ile tamthilia sijui inaitwa Dunia sijui. Mwanzo hadi mwisho. Unaangalia tukio hadi tukio. Unacheka mwenyewe. Haya, tukufunulie Biblia. Utaisoma baadaye. Uzito.